Lazima tuanze kujenga sekondari Sudi hapa kwenye eneo lenu, kama mnakumbuka vizuri. Na nikawa mtu wa kwanza kuwashika mkono, kuwatia moyo. Pamoja na kwenye msingi nikawapa mifuko 50. Mheshimiwa diwani viti maalum amesema hapa, nikawapa mifuko yangu 50 keshi kutoka mfukoni. Anzeni ili kuwatia moyo. Sudi wewe. Nimeambiwa mlijenga, maskini ya Mungu, boma likafika mahali baadaye likadondoka. Poleni sana. Lakini mkaandaa harambee mbili kama moja au mbili. Kwa bahati mbaya sana sikuweza kufika. Kile ambacho nilitakiwa nikiseme siku ya harambee, na kwa bahati mbaya nilikuwa nimebanana, nilikuwa bungeni sikufika, nitawaachia leo ili muendeleze ujenzi wa sekondari. Hapo vipi? Mnisamehe, mlinialika kwenye harambee, nilikuwa kwenye vikao vya bunge, nilikuwa naomba fedha za miradi ya maendeleo, nilikuwa napambana na umaskini wa Rorya, napambana na shughuli kubwa za Rorya ambazo ni lazima ukae mle usemee, lazima utoe macho kweli kweli. Ukitoka kidogo ndani ya bunge ukirudi, changamoto nchi hii ziko nyingi, unawekwa pembeni, anapewa mwingine. Ni lazima utoe macho ndani ya bunge, uhakikishe unashughulika na watu waliokuchagua ambao ni wana Rorya. Mniwe radhi, lakini michango yangu ambayo ningetakiwa kuitoa siku ile, leo nitawapeni kwa ajili ya uendelezaji wa sekondari yenu ya Sudi. Ni kweli tunatakiwa tupate sekondari hapa kabisa, mimi nakubaliana na nyinyi, na ndio maana niliahidi hapa wakati naomba mifuko 50, kama mnakumbuka, niliwaambia nitawapa tena mifuko 50 mingine, mnakumbuka vizuri, ili muwe mna mifuko 100, mnakumbuka vizuri? Nilishatoa mimi ahadi yangu kwenye shule ya sekondari, nilishamalizana nayo. Nilichokuwa najua nakuja hapa kudaiwa ni ile harambee mlioandaa. Nilikuja wakati ule natafuta kura zangu nazilinda siku ya uchaguzi. Niliingia kwenye haya madarasa. Najua kweli ni machafu kweli kweli. Na kwenye hili lazima tukiri kwamba yawezekana tuna muda mrefu tumepita bila kuwarudia nyinyi watu wa Sudi. Hiyo tunakiri kama viongozi, lazima tukubaliane kwamba kwa kuwa kweli shule hii haifanani na mazingira ya shule zingine, na sio shule hii peke yake. Nimeenda na pale Girango nimejionea mwenyewe. Shule hizi mbili zinahitaji msaada wa nguvu kweli kweli. Mimi ndugu zangu niwaahidi jambo moja. Mimi bahati nzuri nikiahidi jambo langu huwa nataka nilitimize. Kwa kuwa nimefika mwenyewe, hawa waandishi wa habari wamenipigia picha zangu. Hawa, na nikitoka hapa nitapita tena nijiridhishe mwenyewe. Niachieni niende nikawatafutie fedha kwa ajili ya maboresho ya shule yenu. Nikishindwa kabisa kutafuta fedha ya maboresho, basi tupate fedha kwa ajili ya upanuzi wa madarasa mengine. Sawa sawa. Kama mtakuwa mmekamilisha haya maboma mawili, tutafute fedha ya kuyakamilisha haya maboma mawili, angalau muone maboma mawili mapya mazuri. Wakati tunafanya maboresho, tunaangalia kutafuta fedha za maboresho ya madarasa mengine. Tunaelewana vizuri? Ninaomba niwaahidi sasa, kwa sababu ahadi yangu ya kwanza nilishamaliza. Naomba leo niondoke na shule yenu hii, nione namna tutakavyoweza kukimbizana nayo kwa namna ya kuiboresha. Nikishindwa kuboresha, namna ya kwenda kukamilisha maboma yenu hayo mawili ili angalau yaweze kukamilika. Lakini kwa kuwa na yenyewe mmeanza, ni nguvu za wananchi. Si mnajenga kwa nguvu zenu, si ndio? Si nguvu zenu mnajikokota mnaenda. Na yenyewe mwishoni nitasema nawachangia nini pale ili angalau muende kusogea kwa nguvu zenu. Lengo ni nini? Niamalize mapema yale maboma ili nikipata fedha tuwaletee kwa ajili ya kukamilisha. Nimeambiwa mmechangiwa na mstaafu alipita hapa akawachangia katika kuunga juhudi za mheshimiwa mbunge na kuunga juhudi za mheshimiwa rais. Akawachangia alichoweza kuwachangia, na mimi nitakuja kuhakikisha na hao wanaochangia wala mimi sina shida nao, kwa sababu wanaunga juhudi za mbunge na wanaunga juhudi za mheshimiwa rais. Unaona vizuri? Si mbunge si mimi. Au ina shida hiyo? Mimi ndo mbunge. Kwa hiyo chochote anachokileta anakubali kazi kubwa inayofanywa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anamuongezea, anamuendelea kumsukumia pale mbele. Msiwe na hofu na wala msiingize siasa ndani yake. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri watu wa Sudi? Msikatae. Nyinyi leteni, jengeni, mbunge naye akija anaweka maendeleo haya yanajengwa kwa kusaidiana sisi sote. Na mimi huwa sina hofu na sijawahi kuwa na shida kwenye hilo, kwa sababu ninaamini ukifika muda wa uchaguzi wananchi mnaona mazuri yaliyofanyika, kazi tuliofanya kwa miaka mitatu mitano. Ninaamini hatuwezi kufika tukarubuniana kwa sababu mtu katoa hiki, mimi katoa hiki. Kama ni kutoa Rorya hii kwa miaka mitatu yangu hii, nyinyi ni mashahidi, tumetoa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kufika mahali tukaogopana sisi wenyewe. Chukueni, ombeni, hata mwingine akija, kuna mwingine nasikia anagawa dawati. Kamateni zile dawati, wekeni watoto wakalie ndani pale. Msiache kukamata dawati. Tunaelewana vizuri watu wa Sudi? Kwa sababu hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani na Mheshimiwa mbunge ambaye anatimiza.